Na matumaini buheri wa afya popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana tunazungumzia yale mengi ya kimichezo. Kama ilivyo ada tunatafuta wale watu ambao unatamani kuwapata. Tuko hapa na Mchome Mapovu, mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamenyoka kwenye namna ya kuzungumza. Tuko naye hapa, kikubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa klabu ya Young Africans na matukio mengi ambayo yameendelea kimichezo. Tuko naye hapa, pengine anazungumza nini baada ya Young Africans wapinzani wao amekuwa akiwazungumza vyema, lakini swala hili kwake yeye analizungumza nini? Bwana Mchome, kwema?
Bana, alhamdulillah. Kwanza sasa hivi wananiita Al Sultan. Sultan.
Sasa unaongeza pale kwa Mchome Sultani ama?
Mchome Sultan, Al Sultan. Unaweza kaniita Mchome ukipenda, niite Sultani. Jeshi la mtu mmoja.
Haina mbadala.
Yani mwanaume fulani ambaye tushapitia maisha ya shida. Kwa hiyo tushapijika kinyama yani, kwa hiyo hamna cha kupoteza kwenye maisha.
Hapo watu nyinyi mnakuwaga mkunji.
Yani sisi hatuna roho hizo. So waoga, wa Mongoli, masultani. Unajua ukiwa na roho ya kisultani uogopi kitu. Na ulikuwa unazungumzia kocha?
Namzungumzia kocha Goncalves wa klabu ya Young Africans. Young Africans wameona kama hataki kucheka na yoyote vile.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Yanga ni watu ambao wana view future. Yaani viongozi wa Yanga wanaweza wakaiangalia kesho yako. Na ndio maana mimi mara zote waga natamani tujifunze kwa viongozi wa Yanga. Yaani Simba tukijifunza kwa viongozi wa Yanga, tungekuwa tuna timu tishio sana barani Afrika. Kwa sababu unajifunza alafu unaboresha. Ina maana unakuwa bora kuliko yule. Unajua viongozi wa Yanga wana asili ya kuangalia indicator. Yaani ukionekana kwamba wewe umeshaanza kuwasha indicator, taa ya oil imewaka, hawasubiriaji kwamba hadi gari engine inoki.
Okay.
Yaani Yanga wakikuangalia kwa bwana, hapa kuna ishara ya kwenda ku drop down, mapema wanapita na kichwa chako.
Sio gari imeshafika trip shamba trip
Yaani mwanangu, unaona kwa mfano huyu Steve Barker. Yaani Steve Barker angekuwa yuko Yanga, yaani mapema washamnyoa. Steve Barker huyu awe Yanga. Yanga washamnyoa mapema kwa sababu Yanga wana vile vikao vya kuangalia maendeleo ya kocha na timu. Bwana we, wale jamaa wana timu yao wanavyotaka waione. Wakiona kwamba hii timu bana yeye haieleweki, wakafanya research, wakagundua kwamba shida ni wewe. Bro, hata unalipa milioni 100 wanakunyoa. Hata unawadai bilioni 10 hawaogopaji kwenda kasi wale.
Sio kwamba Simba ndio chanzo cha kumfukuzisha
Pedro baada ya kuja yule Molini. Unajua Yanga mjawafuatiliaga, watu wengi hawajawafuatilia. Yanga before kufukuza kocha waga wanaleta kocha.
Wanaleta kwanza.
Kwa hiyo ukiona amekuja kocha mwingine basi yule wa zamani yule aanze kutia maji. Ananyolewa muda wowote. Kwa hiyo Pedro jana angeshinda goli 10, angeshinda goli 20, Yanga walikuwa washamchoka. Walikuwa wanamnyoa. Alafu anachokosea yule kocha, sio kwamba ni mbovu wala sio kwamba kocha ni mbaya, lakini linapokuja swala la sabu
Anavuruga.
yaani sabu waga anaivuruga timu kabisa. Unajua timu zikana imeanza ina rhythm nzuri kabisa. Rhythm nzuri kabisa, timu ina flow, inagonga pasi, inashambulia. Bro, hiyo sabu inayokuja kufanyika inaua timu kabisa.
Unashika kichwa.
Yaani jana alimtoa jana alimtoa ya Ukwasi, uwanja mzima ukasimama kwa sababu ndiye beki ambaye alikuwa anapandisha mashambulizi.
KMC watu wame
Kwa hiyo kitafsiri yake wewe umeua timu isishambulie. Unaenda kumweka Buba.
nani?
Buba la samani wanaositutania. Kocha go. Sasa ikishafikia hatua ile, viongozi wa Yanga ni wasikivu sana kwa sababu wale ni wawakilishi wa mashabiki wao na wanachama.
Au pengine Mwenda kuna namna alimkonga nyoyo.
Ngoja nikwambie, sio kwamba Mwenda ni mchezaji mbaya. Mwenda hajasajiliwa na kocha. Lakini Mwenda kuna mifumo. Yaani kuna mechi ambayo inabidi acheze yao, kuna mechi ambayo acheze Mwenda. Kama alivyo Simba, kuna mechi anacheza Kapombe, kuna mechi anacheza Duchu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mechi unaona kabisa mfumo unamhitaji yao. Na yao anaanza anafanya vizuri. Hajachoka, hajaumia. Unamwona kocha anamtoa. Sasa ile kitu inaleta shida. Kwa hiyo Pedro bana, sabu ndo zimemfelisha. Lakini ni kocha mzuri kabisa.
Tumeona msimu uliopita baadhi ya watu walizungumza sana kama ambavyo ilikuwa msimu huu kufukuzwa kocha katikati ya msimu pengine inaleta mkanganyiko kwenye namna ya kwenda kukimbilia ubingwa, lakini Young Africans alifanikiwa. Msimu huu unaona kuna namna wanaweza wakasuasua.
Yaani Yanga linapokuja swala la kufukuza mtu, sio kocha.
Ndio.
Yeyote atakayezingua Hata kama ibaki mechi ya ubingwa ndio hii wanakung'oa. Unajua wewe nikwambie kitu kimoja. Yanga kocha ndio, lakini Yanga ina falsafa yake. Yaani Yanga kuna mpira wameuzoea. Yanga kuna matokeo wameyazoea. Yanga yule pale kuondoka kocha ni sawa sana kuchomoa mshikaki kwenye spoko. Spoko unaijua? Ile ya baiskeli unachomoa mshikaki ule. Ukichomoa ule mshikaki, spoko ikibaki, ina maana unatunga tena nyama nyingine. Na maisha yanaendelea.
Sasa unachagua niweke kubwa
au ndogo. Kwa hiyo sasa spoko ni nani? Spoko ni Engineer Hersi, alafu nyama ni makocha. Kwa spoko bado ipo, zitatungwa nyama nyingi. Ya wale jamaa hawali kibudu. Mimi nakwambia Yanga wana msimamo sana. Na mimi natamani Simba tungekuwa tuna msimamo kama wale Yanga. Yaani tungepata viongozi wenye msimamo kama Yanga. Yaani wewe asikiliza. Kocha kazingua. Kocha kazingua. Kwa sababu unamwona huyu Steve Barker. Yaani mifumo anaocheza haieleweki.
Steve Barker wewe umuelewi kabisa.
Yaani mimi katika makocha ambao siwaelewi Steve Barker. Na najiuliza kwa nini mpaka sasa hivi yuko Simba. Yule engineer angekuwa Simba, yule Steve Barker hayupo pale kwenye benchi la ufundi.
Japo amempiga mtani.
Amempiga goli dakika za nyongeza afu ni refa tu kati ya penalty. Bila penalty tungeshinda sisi. Wewe niambie Yanga tunafungwa mara sita, tufunga goli la penalty ndio likaamua mechi. Au goli la penalty ndio likaamua matokeo kwamba Yanga akaifunga Simba goli la penalty, Yanga kaondoka na alama tatu, Yanga kaondoka na ubingwa. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo kwanza tumemfunga Yanga extra time. Afu Yanga lile kombe alikuwa halitaki. Mapinduzi. Yanga alikuwa hataki.
Kwa kwenye mahesabu.
Alipo kwenye mahesabu. Kwa Yanga target yake ni hivi vikombe viwili na anavichukua. Na ndio maana wakaona kwamba mbona huyu kocha anatuchelewesha. Mapema wakapita naye, wamemaliza shughuli.
Goli la Clatous Chota Chama bwana, wanasikia plan ni kubwa kwamba mabango yote ya mjini haya watu wanataka kuliweka goli, limewapeleka kimataifa.
Unajua sio wazo baya. Kumpamba Chama sio wazo baya, lakini wahenga wanausema kila aisifiaye mvua basi itamnyeshea.
Gani?
Yaani sisi tunampamba Chama. Chama sio mchezaji wetu.
Ndio.
Chama sio mchezaji wetu. Chama ni mchezaji wa Singida. Umeelewa? Chama ni mchezaji wa Singida Black Stars. Itafikia hatua sasa tunamtaka.
Chama
ni mchezaji wa Singida. Si huko Simba pale kwa mkopo. Sio Singida wametupa, sio ni mkopo. Umeelewa vizuri? Itafikia moment tutataka awe wetu. Hapo utamjua Chama ni wa moto kiasi gani. Ukimgusa hivi Chama anaunguza. Kwanza Chama pale mezani anataka mkataba wa miaka 3. Picha linaanza. Tunampamba hivyo. Ina maana Chama anaingia kwenye mioyo ya mashabiki. Umeelewa?
Kama kazaliwa huko.
Tulia sasa. Anataka mkataba wa miaka 3. Alafu mshahara usiopungua milioni 70. Signing fee kila mwaka bilioni 1 na kila msimu inaongezeka. Yaani 1.5, msimu unaofuata 2. Yaani si misimu mitatu, msimu wa kwanza ale bilioni, msimu wa pili bilioni 1.5, msimu wa tatu bilioni 2.
Kwani itakuwa ni hasara kwa Simba?
So, sasa kumbe nani? Ni faida. Hiyo hela anailipa nani? Tumemtangaza wenyewe. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hii ina faida na hasara, kwa sababu nakumbuka Pape Ousmane Sakho alisha kufanya kama vitu kama hivyo na end of the day akafaidika yeye. Kwa hiyo tunachokifanya hatuwakomoi da Young Africans. Kwa sababu Yanga yuko kwenye malengo yake. Ubingwa mpaka sasa hivi anaongoza ligi alama 5 na simuoni mtu wa kumzuia Yanga. Sisi tunampamba Chama, tunampamba Chama, tunampamba Chama, end of the day tukikutana kwenye mkutano mkuu tutashangaa goli la Chama ni mafanikio
ya kwake.
Sasa ndio sijajua atajua mafanikio ya klabu au mafanikio yake. Kwa sababu kwenye malengo ya klabu goli la Chama alipo. Nisikilize. Klabu mimi nilifuatilia ule mkutano mkuu. Cha kwanza ulisha ule mkutano.
Okay.
Miongoni mwa malengo aliyoweka ni ubingwa wa NBC, CRDB na ngao ya jamii. Tushakosa. Kupandisha kimataifa kufanya vizuri. Tumeshika mkia makundi. Ubingwa wa NBC, CRDB. Kwa tulichobaki kinacho ni goli la Chama. Usije ukashangaa Kwenye mkutano wa msimu ujao goli la Chama linaingia kwenye mafanikio ya timu. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba lile goli halina faida kwa sababu halikutubadilishia hata msimamo.
Navaa tu t-shirt. Hata msimamo haukucheza.
Au kucheza, yani ule msimamo. Lile goli la Chama halikuchezesha hata msimamo. Kwa hiyo halina faida kwetu.
Asilichezesha kwenye live hiyo.
Halikuchezesha msimamo wa Simba. Kama ulikuwa nafasi ya pili kwa chini ya alama 5 ilibaki ile ile.
Ibaki vile vile.
Kwa lile goli Kwa lile goli mimi sikuona faida yake kwa kweli.
Ibadilika namba.
Kwangu mimi Mchome. I don't know wenzangu, lakini sikuona faida yake. Tunavyompamplisha hivi tuende kujikaba wenyewe. Chama kwenye mkataba mpya atatutoa macho. Na kwa tuko hapa utaona atavyotukamua.
Mnajikuta mnakosa wachezaji wa maana.
Yaani iko hivi, Chama pale anachokifanya anatengeneza mkataba wake. Uwa, Chama unapokaribia mkataba kuisha ni wa moto. Hey. Chama mkataba unakaribia kuisha, ataka mkataba mpya. Chama ashikiki, mpe mkataba uone. Lakini mzee locomotive veint slow motion hapo Chama shakula mkataba. Ukisikia mzee wa locomotive veint ujue Chama ana mkataba. Hana mkataba. Kana hana mkataba. Oya, Chama ni Vitinha mamake. Yaani zile pasi zake Vitinha bro.
Vitinha huyu hapa.
Chama hana mkataba. Chama Lionel Messi anasubiri.
Due huyu hapa.
Baba bake. Hana mkataba hapo Chama, mpe mkataba kuna deki. Utamkataa ndo huyu kweli huyu. Alikuwa anapiga magoli acrobatic. Yeah.
Magoli ya dunia.
Yeah, lakini mimi nimwambie tu kitu kimoja. Nachoweza kumwambia Chama juu ya hizi sifa anazopata, ajiangalie. Chama ana familia. Unajua lile goli alilofunga, tumeshuhudia wachezaji wengi wanakufa viwanjani.
Ndio.
Maana lile goli alilofunga alikuwa na uwezo hata kuvunja kiuno kwa vinyi alivyopiga na alivyoanguka. Chama una familia, kuna maisha baada ya mpira. Wewe funga magoli acrobatic, tafuta sifa. Lakini ukivunjika mguu, Nisikilize, ukivunjika mguu Simba tuuguzi.
Kwani umri hauruhusu? Umri
Simba tunaga muda wa kuuguza wagonjwa. Wewe ukivunjika unakaa pale. Musa Pimpi Kamara yuko wapi? Aliumia. Tuko naye. Kwa hiyo Chama unavocheza, cheza, lakini uangalie na usalama wako. Usije ukawa unatafuta sifa magoli sio ya CNN, mwisho wa siku uvunje mgongo, uti wa mgongo uingie maji.
Anaweza akajikuta sasa hivi mazoezini muda wote.
Muda wote tu acrobatic, mwisho wa siku uvunje kiuno, uikosti familia yako.
Ndio.
Musa Pimpi Kamara kaumia Simba. Tumemnyoa. Hatuna muda wa kuuguza sisi. Tuko mbele ya muda. Tadeo Lwanga, hamna kiungo alikuwa bora pendwa Simba kama Tadeo Lwanga, aliumia.
Flaga.
Flaga. Watu wanapita na kichwa. Kwa hiyo nimwambie Chama funga, lakini usijitoe sana hadi ukahatarisha usalama wako, kwa sababu sisi hatunaga shukrani. Mimi ushauri wangu kwa hatuna shukrani. Pimpi ni kama watoto wote Spider-Man. Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi Pimpi Kamara? Kwa hiyo nachomshauri Chama ajiangalie na usalama wake. Yale magoli ni hatarishi, wachezaji wanaumia, wanapata vilema vya maisha, wengine wanakufa viwanjani kwa ajili ya kujitolea sana. Fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, usijikakamue sana.
Maana sasa hivi atakuwa anawinda mkataba mpya. Maana ile goli la jana nalo do.
Mkataba mpya Chama. So sasa hivi wanaimba oh, Chama atengezewe sanamu lake, atengezewe bango. Chama pale anasema oh, umeniongezea bilioni 1 kwenye mkataba. B moja imeongezeka. Chama unamjua vizuri wewe. Chama anapokuja swala la maslahi ndio utamjua ni nani. Hachekeshi bro. Hajaja Tanzania kuchangaa magorofa. Atavunjika mguu, atafanyaje? Atatembea vile anavyotembeaga vile. Unaona vile anavyotembeaga hivi?
Kama haendi
Kama aende anatembea na nesa vile. Mkute kwenye mkataba, Chama kanyoka hivi, anatembea kawaida. Kwa hiyo wewe niwaambie tu kwamba sifa tunazompa aziangalie pia.
Sasa hivi klabu ambavyo jinsi ilivyo ya klabu ya Simba na wao ni klabu yenu nyie. Mnatamani kupata uongozi kama ambao Young Africans wako nao, kama kwa maana ya engineer kwenye maamuzi na ubora wa kuijenga timu kwa ujumla.
Ya engineer ni kiongozi bora brother. Unajua Simba, mimi nimezoea Simba tulikuwa tunawakilishi CAF kibao. Yaani inapotokea press za CAF Simba pale tuko mstari wa mbele. Lakini sasa hivi press ya CAF itafute kama utaona kiongozi. Utamwona engineer tu yuko pale mbele, utasikia yuko Australia, yuko Switzerland, mara yuko FIFA mpiga picha. Zile zitu zilikuwa vyetu zamani. Ina maana tayari Yanga sasa hivi wana uongozi ulio bora.
Ile ina faida kwenye club.
Ina faida kwa sababu kwanza kuna fursa nyingi.
Unajua mwanangu, haiwezi kutokea fursa ya elimu bora una kijana wako nyumbani ukaenda kumpeleka wa jirani. Haiwezekani. Lazima uanzie wa kwako kwanza, akishindwa ndo unawapa wengine. Kwa hiyo engineer, kitendo cha kuwa pale mbele, kuna fursa nyingi ambazo Young Africans anafaidika nazo kimya kimya bila watu kujua. Kwa hiyo inalipa sana. Alafu engineer kuwa pale mbele anatuwakilisha pia na Simba, anatuwakilisha Azam, anatuwakilisha Coast Singida kwa sababu ni Mtanzania. Inaonekana ni kiongozi kutoka Tanzania. Ndio mwakilishi wa nchi kama alivyo Diamond kwenye mziki, alivyo Samatta kwenye mpira, ndio engineer kwenye uongozi wa mpira.
Sasa hivi anazidi kukitangaza Kiswahili.
Yeah, of course, kiongozi bora sana. Tujivunie na tushukuru kuwa naye.
Naambia nini ndugu zako?
Mimi nawaambia tu Yanga bingwa. No way out. No way out.
Unaambia?
Yanga bingwa. Goodbye.
Goodbye.